Guys, najua hii ni kesi watu wamekuwa wakifuatilia kwa makini sana na kwa like wameweka macho karibu sana waone kitu itafanyika cause it's painful by the way. And hii ni ile kesi ya the Utumishi Girls Academy, ile moto ilitokea pale na ikaweza kuchukua our sisters, 16 of them, wakaweza kukufa, and may their souls rest in eternal peace. Familia, Mungu awape like ile tu peace. Najua hakunanga peace kwa vitu kama hizi, but kuna ile tu peace anaweza wapea at least, eh. So finally the DPP alisha approve the murder charges of the eight girls. Walikuwa nine, but later on one of the girls alikuwa released because kulipatikana that hakuna enough evidence, labda yeye alijipata kwa ile group kosa and all that, but we are dealing with the eight. So finally we can say that justice kidogo imeanza kuonekana. Imeanza kuonekana kiaje? Hii kesi ilikuwa kesi inakaa kudinda like kuishia tu hivyo hivyo, and mnakumbuka watu wakikuja wakianza kusema, kuna watu walikuwa wameanza kuleta hii nini ya ati oh, hao watoto hawakujua kitu walikuwa wanafanya, they are yani tu walikuwa na utoto, waachiliwe waende. And unajiuliza mtu ako 17 hata 15 years anajua that kuua ni kitu mbaya, na huwezi niambia umefika 15 years na hujui what is kifo, kifo ni nini. Unajua haujui ile uchungu inakujanga na kifo, unaona? Huwezi niambia ati hawakuwa wanajua kitu wanafanya. Mtu anaacha moto and then anateremka akicheka, wanaenda wanaagiana huko, ni mtu ajui kitu, ni mtu anajua. So finally hao wazazi wengine wenye walipoteza watoto wakilia, wakigrieve, like wakigo that process ya grieving, like grieving and all that, najua that haikuangi rahisi. Grief si rahisi, like ni kitu ita take time, cause ukijaribu kuangalia ile group ya watoto, most of the like majority of the girls wenye walikufa pale kwa ile moto, wengine walikuwa watu wamejoin grade 10 tu, hata hawakuwa wameenjoy, like hawakuwa wameenjoy. But wasichana wenye wameshindwa na wameshinda wazazi wao wenye ni vichwa ngumu wanakuja kwa katizi ya maisha, unaona? So wataozea jela, wacha waozee jela, wacha waozee jela. Kama sahii mtu ako 17, by next year atakuwa amepiga 18, Lang'ata direct, huyo atakuwa mtu amegrow. Of course ukifikisha 18 waenda kudeal na watu wakubwa na huko sasa. Na hiyo ndio maombi yetu hapa, hakuna cha huruma unless wewe ukuona ile uchungu wale wazazi walikuwa wanapitia, hmm? Unajua sometimes nasemanga better uzike mtu mwenye unaona tu vizuri, hii ni macho, hii ni mapua, hii ni mguu, hii ni mkono, kuliko unaitiwa mtu ni makaa, hujui kichwa iko wapi, hujui mguu iko wapi, na hata hujui kama ni mtoto wako unless DNA proof. Hmm? Unadhani mzazi like ako na trauma aina gani? Leave alone mzazi. Katikati yao watoto 16 ni mmoja tu nilisikia, only one girl mwenye tu alikuwa mtoto wa kipekee, wale wengine wako na siblings. Tell me ile kitu wale ma siblings wanapitia right now. Hmm? Hakuna mtu kwa hiyo nyumba anaweza encourage mwingine, ikuwe ni mzazi bado yeye anapitia, ikuwe ni siblings bado yeye anapitia juu ya kupoteza sister yake ama unaona, like hii si kitu rahisi, and we are happy, we are happy that at least hiyo kesi ilikuwa imeanza kidogo kukaa hivi hivi, ni kama kuna mambo fiche fiche tena imeanza anza, but finally we can say that at least tunaona light and wazazi watapata justice. Nasemanga huku hakuna justice but Mungu atasaidia na kila kitu. But ukishasikia that the DPP ameapprove and all that, wamekuwa charged the murder and all that, hiyo direct at least itapea wale wazazi peace, unaona, relief. Hmm? Yani ni kifo, vitu za uchungu tu vitu za uchungu. Na nyinyi wazazi, unajua vitu kama hizi zikihappen, mnaanza kublame walimu, walimu, walimu. Most of the times mtoto anakaa na mzazi. Most of the time huwa mzazi ndio uko na mtoto wako, eh? Na huyu mtoto akipotea, huo ndio unapaswa ublemiwe. Hapo kuna watoto washashinda wazazi wao, and that's why mnaona wakienda shule anafanya vitu kama zile. Huwezi niambia hapa kuna mtoto mwenye anaamka asubuhi hawezi pata ile breakfast like Kitu anaweza kunywa na chai ni either ugali ama chakula ya usiku yenye walibakisha, na aenda akafanya vituko kama hizi shuleni. Hao wenye walifanya hizi vituko ukifuatilia ni watu kwao pesa iko, gari ziko, wanabadilisha wakienda na hii shopping, wanarudi wanachukua hiyo, wanabadilisha hao. Ni wazazi mmeachilia watoto, watoto wamegeuka ni malele. So wakikuja pale shuleni wakianza kunini wengine, kurecruit wengine kwa ile group, wakikataa wanafanya vitu kama hizi, unaona? Alafu sasa mtaanza kublame mwalimu, yeye mwalimu ndo. Huwezi sema mwalimu ndo alifanya mtoto wako akuwe lele. Ukiangalia most of the girls wenye hata wakikuja, wenye tushaenda boarding school, tunajua hizi maneno zote. Hata mimi kwenye nilikuwa hizi vitu zilikuwa, na hizi vitu hazijaanza saa hii. Hizi vitu zilikuwa. Na pale ukikosa kuwa macho utajipata umeingia ndani. Because these people wanakujanga na offers moto moto. Una imagine mtu ata sacrifice, utatumia your pocket money, atakuwa anakufanyia kila kitu. Kuna watu watafall kwa hii trap. Yeah. That's why nawaambia wazazi, like, sisi ndio hatutaki like kuongea na watoto wetu. Tumeachilia watoto wafanye kitu wanataka. Mtoto anakwambia, "Hey, leo naenda sleepover kwa fulani." Mtoto ameenda. Wewe unasema, "Ah, kama ni msichana mwenzake haina issue." Huko mtoto anaenda anafunziwa vitu. Akienda shule anaenda kuchoma watoto wengine. So parents, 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 parents. Tuongee na watoto wetu. Let's talk to our kids. Eh? Ongelesha mtoto wako, jua ni mtu aina gani, na ukiongea na mtoto utajua vile like amechange ama bado ni yule mtoto wako ulikuwa unajua before aende boarding. Of course kuna watu walikuwa wanasema, "Oh, hizi boarding zinapaswa kuwa abolished." Hiyo no sita support. Kitu iko ni wazazi. Wazazi tumelegea. Wazazi sisi, like wazazi ndio walisema viboko zitolewe shuleni. Viboko zitolewe shuleni. Mimi nakumbuka like time yetu tulikuwa tunachapwa. Hiyo ni ile time tulikuwa tunaambiwa tukuja na maviboko tumezikata. Wale tumesomea ushago jamani. Boarding imetuokolea kidogo tukachanuka kidogo, but wale tumesomea ushago. Maviboko unaitishwa like canes, five of them, kila mtu five, five, five. Niambie hizo zote zikikuja kuisha, mtakuwa mmepata adabu. Hakuna mtu atataka kufanya makosa because of course anajua akifanya makosa viboko zitafanya kazi, but nowadays mtu atafanya kitu anataka, si anajua hakuna kiboko. Hata punishment, mnaonanga most of the parents wanaenda shule kucomplain that, "Hey, mtoto wangu amepewa punishment mzito." Mzazi anakuja pale akicomplain, but ujui hii complain unaleta pale una encourage mtoto kuendelea kufanya zile tabia tabia. Sijui kama wazazi, wazazi, wazazi. Yeah, so mi sina neno ingine, but mimi kitu ninaweza taka kusema, nilishangaa hiyo siku mzazi akilia akisema watoto ni innocent. Waachiliwe waende. And yet ni mtoto mwenyewe amechangia maisha za watoto 16 kupotea. Sasa wacha sasa wazee huko jela, wengine wakiwa wamelala kwa mchanga, wao maisha yao nao itapotelea tu hivyo, the same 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 yao wengine ilipotelea. Na tunaomba hata waishi huko milele, wasiwahi toka. Yeah. So let me know what you think, guys. Subscribe, like, share and comment. Tupatane kwa the next video, guys. Yeah, road to 10K subscribers, and guys, na appreciate sana sana. By the way, the support is amazing. Yeah, kama si nyinyi hatungekuwa hapa. I'm just happy. I'm just like, yo, happy, happy, happy. So bye bye guys. Let's meet.